Na itakapokaribia kutimia ahadi ya Allah kuileta saa ya siku ya mwisho na kuwateremshia adhabu watu waliompinga Allah, basi Allah atawatolea watu mnyama kwenye ardhi. Maana yake ni watu watakaokuja kabla ya siku ya mwisho. Kwa maana itafika kipindi mfalme wa mbinguni ataidharau dunia na watu wake, ni kwa sababu binadamu hawakuwa tayari kumwamini mfalme wa mbinguni, badala yake wapo tayari kumwamini mnyama. Hivyo ikikaribia siku ya mwisho, uovu, uchafu na ufisadi utazidi. Na siku ya mwisho wanayoikanusha itakuja. Mnyama huyo hujitokeza mwishoni mwa wakati ambapo watu wanakuwa mafisadi, wanaziacha amri za Mungu na kubadili dini ya kweli. Hii itakuwa ni moja dalili za mwanzo za saa ya siku ya mwisho kujitokeza. Mtume Muhammad alisema, alama ya kwanza ya siku ya mwisho kujitokeza ni kuchomoza kwa jua kutoka magharibi na kutokeza mnyama kwa watu wakati wa alfajiri asubuhi. Namba 2, swali: siku ya mwisho wa dunia na maangamizi ya siku ya mwisho wa dunia. Sasa tuangalie siku ya mwisho wa dunia na maangamizi ya siku ya mwisho wa dunia. Maangamizi ya siku ya mwisho wa dunia yapo aina mbili. Kuna maangamizi yatakayosababishwa na binadamu wenyewe. Maangamizi yatatokea baada ya milipuko mikubwa mabomu ya nyuklia. Hii haitosababisha binadamu wote wafe, isipokuwa watu wachache watabaki kwa ajili ya kukamilisha siku ya mwisho na ratiba zake zote. Wapo watu wanapinga uwepo wa siku ya mwisho, hiari yao kukubali au kukataa, lakini ifahamike kwamba kama dunia alikuwa na siku ya kwanza ya kuishi, basi fahamu kwamba dunia ina siku yake ya kumalizika. Binadamu tutaiharibu dunia kwa kupigana vita vya wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo litakuwa hakikisho kwamba binadamu tumeichoka dunia. Kisha Allah mfalme wa mbingu na ardhi, na yeye atatuhakikishia mwisho wa dunia na kuleta maangamizi makubwa zaidi ya yale ya nyuklia. Baada ya ujio wa mpinga Kristo au Masihi mwongo, na baada ya kifo chake, baada ya Yesu Kristo kumuua kwa upanga, Yesu Kristo au Isa mtoto wa Mariam, baada ya kumaliza kumuua mpinzani wake, watakuja watu kabila la Maachucha na kabila la watu wa Yaachucha. Maachucha na Yaachucha watakuwa wengi katika dunia kuliko binadamu wa kawaida. Hivyo kutakuwa hakuna cha kufanya, huku watu wengi wakiuliwa na Maachucha na Yaachucha na kupoteza maisha. Yesu Kristo ataambiwa na mfalme wa mbinguni kwamba anatakiwa aondoke aende Palestina, yeye na watu watakaomwamini. Kisha utakuja upepo mkali ili kuwaua Yaachucha na Maachucha. Hatimaye wote watakufa. Kisha Yesu Kristo na yeye atakufa na kuzikwa kwao huko Palestina. Kisha dunia itatandwa na giza zito ndani ya siku 3 hadi wiki, huku moshi ukishuka kutoka mbinguni. Jua litaanza kuchomoza magharibi na kwenda kuzama mashariki. 2. Maangamizi kutoka kwa mfalme wa mbinguni kama hitimisho la dunia. Litapigwa baragumu la kwanza na malaika. Watu wote watakufa. Dunia itatingishika, mbingu itapasuka, ardhi itakatika, bahari itaifunika ardhi yote ya dunia na hatobaki kiumbe wa aina yoyote. Matatizo mwishoni mwa zama au zama za mwisho wa dunia. Alisema Mtume Muhammad, na nukuu, alisema, naapa kwa ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, dunia hii haitamalizika mpaka mauaji yawe mengi, hadi muuaji hajui kwa nini aliua, wala aliyeuawa hajui kwa nini aliuliwa. Mtume Muhammad aliwahi kutoa hotuba kwa watu huku akiashiria upande wa mashariki, ambapo ni Uajemi au Iran kwa wakati wa leo, na sehemu zote zilizokuwa upande wa mashariki mwa Madina. Upande huu ndio utakuwa chanzo cha matatizo na fitna. Mtume Muhammad alirudia maneno mara tatu ili kuthibitisha na kuwafanya walio karibu naye wasikie. Alisema, pembe ya shetani inatoka upande wa mashariki. Maana yake ni kundi kubwa la shetani na chama chake, wafuasi wake, nguvu ya utawala wa shetani, nguvu ya Roma, serikali, majeshi makubwa, Freemason, Illuminato na aina yoyote ya utawala wa shetani, na nchi zote ambazo zinamkubali mpinga Kristo na alama zake: Israeli, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani. Na ni miongoni mwa alama za siku ya mwisho ni vita, mapigano makubwa na vita vikubwa. Kwa upande wa shetani, tukija kwa shetani Lucifer, wapo watu wanaamini na wengine kuuliza, je, shetani ndiyo Mungu wa dunia? Jibu, hapana. Shetani sio Mungu wa dunia, isipokuwa shetani pia ni kiumbe, ila yeye ni kiumbe mkubwa na wa muda mrefu.
na ni kiumbe mwenye uwezo mkubwa tofauti na binadamu. Swali, shetani yukoje? Shetani ni kiumbe mwenye nuru ya moto, mwenye aina ya maumbile ya hewa, na hategemei chakula wala jua wala hewa, na hii ni kwa sababu yeye hana mwili kama mwili wa binadamu. Je, shetani anaishi wapi? Mtume Muhammad alisema shetani anaishi chini ya bahari na ana jeshi kubwa sana huko. Lakini pia tafiti za kisayansi zinaonyesha shetani yupo katika bahari ya Atlantic Ocean, pembe tatu ya Bermuda, Bermuda Triangle. Ni eneo la bahari ya Atlantic pande zote mbili za ikweta mbele ya pwani ya Amerika Kaskazini, baina ya Florida, Puerto Rico na visiwa vya Bermuda. Tangu mwaka 1964, jina la pembe tatu ya Bermuda ilibuniwa na kusambazwa na waandishi wa habari wakijaribu kueleza kupotea kwa boti, meli na ndege katika eneo hilo. Kitabu cha Charles Berlitz cha mwaka 1974 cha Bermuda Triangle kiliuzwa mara milioni na kusambaza habari za eneo lililoaminiwa kuwa na hatari za pekee. Inadaiwa kutoweka kwa ndege na meli katika hali isiyojulikana ambayo haiwezi kuelezewa. Je, ni makosa ya kiufundi ya binadamu wenyewe? Je, ni uharamia? Je, ni hitilafu ya vifaa au maafa na ajali za asilia? Ajali zinazotokea hapo haziwezi kuelezewa kwa njia za kisayansi. Hivyo hivyo, katika ukanda wa bahari ya Pacific kuna sehemu inasemekana bahari ya Ibilisi inafahamika kama sehemu ya pembe tatu ya Shetani au pembe tatu ya joka, pembe tatu ya Pacific. Huku watafiti wa shughuli zisizo za kawaida hulifananisha eneo hili karibu na pembe tatu ya Bermuda kwa sababu meli na ndege hupotea kwa njia ya ajabu na kuzama. Soma Wakorintho wa pili 4. Je, Shetani ni mungu wa ulimwengu huu au mungu wa enzi hii? Shetani ana mvuto mkubwa juu ya maadili na tabia nzuri, matumaini ya binadamu, na ushawishi wa shetani unaenea kwa falsafa ya kujenga dunia na kutengeneza ulimwengu kwa kushikilia siasa za kimataifa, elimu, uchumi na kuwafundisha binadamu uchawi, mawazo ya kidunia, dhana, dini za uongo na tofauti za imani. Shetani amekuja na mifumo mbalimbali ya siasa za ulimwengu, huku baadhi ya mataifa babu kubwa yakiwa chini ya udhibiti wa shetani kama vile Israeli, Marekani, Uingereza, Itali, Ufaransa na mataifa mengine. Shetani anaitwa mtawala wa dunia, Shetani mtawala wa ulimwengu huu, Injili ya Yohana 12:31. Huku akiwa na uwezo. Kwa mfano, kusema kwamba shetani ndiye mtawala wa ulimwengu wa mbinguni kunamaanisha kwamba kwa njia fulani anatawala ulimwengu wote na watu wengi waliomo ndani ya ardhi. Lakini hii haimaanishi kwamba shetani anatawala ulimwengu kabisa. Mfalme wa mbinguni bado ni mwenyezi. Lakini kinachomaanishwa hapa ni kwamba mfalme kwa hekima yake isiyo na kikomo alimruhusu shetani kuathiri ulimwengu huu ndani ya mipaka aliyoiweka. Ikiwa Qur'an na vitabu vyote vya mbinguni vinasema kwamba shetani ana mamlaka juu ya ulimwengu, basi tunapaswa kukumbuka kwamba mfalme wa mbinguni alimpa watu wasioamini tu, huku waumini hawatoweza kuwa chini ya shetani, huku wasioamini watakuwa wamenaswa katika mtego wa Ibilisi. Qur'ani imethibitisha kwamba shetani ana uwezo na ana mamlaka juu ya watu waovu, lakini pia Qur'ani imekataa kwamba shetani ana nguvu juu ya kila mtu, na haikusema kwamba shetani ni Mungu. Biblia husema kwamba shetani ndiye mungu wa ulimwengu huu. Hilo halimaanishi kwamba ana mamlaka kamili juu ya dunia nzima. Maneno haya yanatoa wazo kwamba shetani anatawala ulimwengu wa wasioamini kwa njia fulani. Soma Korinto wa pili 4:4 inasema kwamba wasioamini wanafuata mipango ya shetani. Mungu wa nyakati hizi amepofusha fikra. Zaburi amepofusha fikra za wasioamini ili wasipate kuiona nuru ya habari njema ya utukufu wa Kristo. Mpango wa shetani unajumuisha kukuza falsafa ya uongo ambayo inapofusha wasioamini ukweli wa Injili. Falsafa ya shetani ni ngome ambayo watu wamefungwa ndani yake na wanapaswa kuwekwa huru bila kufungwa na vitabu vya dini. Mfano wa falsafa hiyo ya uongo ni imani kwamba mtu anaweza kupata kibali cha Mungu kupitia matendo fulani. Karibu katika kila dini ya uongo, jambo kuu ni jinsi ya kupata kibali cha Mungu au kupata uzima wa milele. Mwanadamu hawezi kupata kibali cha Mungu kwa matendo, kwa sababu uzima wa milele ni zawadi. Shetani ni mtawala wa ulimwengu huu, anawasukuma wanadamu wajione kuwa kiburi. Shetani pia anaweka mipango na mikakati ulimwenguni kwa watu wasioamini ili kufuata njia yake, ili binadamu abaki katika udanganyifu.
Shetani anaye mtoto mpendwa na ndio kipenzi chake, jina lake anaitwa Masihi Dajjal, Masihi muongo, mpinga Kristo. Ujio wa mtoto wa shetani unatokana na serikali tawala za kimagharibi. Mfano, kitabu cha Yeremia kinataja kukoroma kwa farasi wapanda farasi wa Apocalypse kutoka kabila la Dani, Yeremia 8:16, kama matokeo ya mateso ya umwagaji damu ya Wakristo huko Rumi. Na Rumi ni muungano wa nchi za Ulaya Magharibi kabla ya kuanguka wakati wa utawala wa Nero. Wakristo walizoea kutazama ufalme wa Kirumi, Daniel 2:40, kama mkusanyiko wa nguvu zote zenye uadui kwa Kristo na mfalme. Nero mwenyewe walimuona ni mpinga Kristo, huku wengine waliona mpinga Kristo ni Napoleon, akiandika jina lake kama Napoleontius. Mnamo mwaka 1805 hadi 1848 na 1849 ilionekana katika haiba ya viongozi wa mapinduzi wakati huo, namba ya mnyama 666 ikihusishwa na Napoleon, Trotsky na Hitler. Hii ni dhana. Ni kwa sababu nchi hizi za magharibi ndio zinahusishwa na ujio wa mpinga Kristo. Pia Roger Bacon alikuwa msomi mkubwa wa mambo mengi kutoka Uingereza. Alihusishwa kuwa yeye ni mpinga Kristo. Kuanzia karne ya 13 katika vyama na madhehebu yaliyojitenga na kanisa Katoliki, ilikuwa ni desturi kumuhusisha mpinga Kristo na Papa na uongozi wa kanisa Katoliki. Ni kwa sababu ujio wa mpinga Kristo upo karibu na Papa na kuhusishwa Papa na mpinga Kristo. Mawazo kuhusu mpinga Kristo kwa Mayahudi au Wayahudi tangu enzi za mapema. Pia Mayahudi wamekutana na wazo la mpinga Kristo kwa jina la Armilius au Armilaus, kama mtu mkubwa sana mwenye nywele nyekundu, mwenye upara na alama ya ukoma kwenye paji la uso wake, mwenye urefu wa dhiraa 12 na unene wa dhiraa 4 au 12. Amezaliwa kutokana na shetani baada ya kuingiliana na sanamu ya Warumi. Huku sikio lake la kulia halisikii ushauri mzuri, lakini sikio lake la kushoto daima liko wazi kwa kufanya uovu. Al-Masih ad-Dajjal, Antichrist au Mesia, ni mtu muovu atakuja mwishoni mwa dunia au zama za mwisho wa dunia, akijifanya kuwa Masihi, Mungu aliyeahidiwa kushuka au kurudi, na baada ya kudai kuwa yeye ni Mungu atakayeshuka siku ya mwisho. Neno Dajjali halikutajwa kwenye Qur'an, lakini ametajwa na kuelezwa katika hadithi mbalimbali za mitume kama ilivyo katika Ukristo. Dajjali anasemekana kutokea upande wa mashariki, ingawa mahali maalum hutofautiana kati ya vyanzo mbalimbali. Dajjali ataiga miujiza iliyofanywa na Yesu, kama vile kuponya wagonjwa baada ya watu wengi kupata maradhi ya magonjwa kutokana na milipuko ya nyuklia, na kufufua wafu waliokufa, na miujiza mengine kama vile maji na chakula. Atawadanganya watu wengi ambao hawana imani, wanamuziki, wazinifu, wachawi, watoto wa uzinzi. Dajjal ni neno linalomaanisha uongo au udanganyifu au masihi mdanganyifu. Dajjal ni kiumbe muovu ambaye atakuja mwisho wa dunia na kumwiga masihi wa kweli ambaye ni Isa au Yesu Kristo. Baadhi ya Waislamu wa Kisuni wamethibitisha kwamba Dajjali ni mtu binafsi na kwamba Dajjali atakapotokea atakaa siku 40, na siku moja itakuwa kama mwaka, na siku moja nyingine kama mwezi, na siku moja nyingine kama wiki, na siku zitakazobakia zitakuwa kawaida. Baada ya kutokea kwa Dajjal, Nabii Isa au Yesu Kristo atateremka kwenye mnara mweupe kuelekea upande wa mashariki mwa Damascus, Syria. Msikiti wa Umayyad huko Damascus. Atashuka kutoka mbinguni akiwa amevaa mavazi mawili yaliyotiwa rangi nyepesi ya zafaran na mikono yake ikiwa juu ya mabega ya malaika wawili. Anapoinamisha kichwa chake kitaonekana kana kwamba maji yanatiririka kutoka kwenye nywele zake. Anapoinua kichwa chake itaonekana kana kwamba nywele zake zimepambwa kwa lulu na fedha. Kila asiye Muislamu ambaye atanusa harufu ya nafsi yake atakufa. Kisha Dajjal au mpinga Kristo atafukuzwa hadi kwenye lango la Lod, ambapo atakamatwa na kuuliwa na Nabii Isa au Yesu Kristo. Kisha Isa au Yesu Kristo atavunja msalaba wa Katoliki na kuua nguruwe wote. Atakomesha kodi ya jizya na kuanzisha amani kati ya mataifa yote. Masihi Dajjal hajatajwa katika Qur'an, lakini ametajwa na kuelezewa katika hadithi.
Mpinga Kristo atawadanganya watu wengi kama vile wachawi, machangudoa, malaya, mashoga, wasagaji, makahaba na watoto wa makahaba. Lakini wengi wa wafuasi wake watakuwa Mayahudi. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.